Tukisalia na hayo ya afya, waziri wa afya nchini Susan Nakhumicha amesema kuwa wizara hiyo iko tayari kufanya kikao cha makubaliano na madaktari nchini ili kusitisha mgomo wa wahudumu wa afya. Kulingana naye, suala hilo limeshughulikiwa kwa siku 3 zilizopita kwa nia ya kupata suluhu ya kudumu ili kuhakikisha kuwa migomo ya wahudumu wa afya haitarudiwa tena. Kwa upande wake, naibu gavana wa Kajiado Martin Moshisho ameelezea hofu yake kuwa huenda madaktari bandia wakatumia muda huu kuhudumia wagonjwa wasiokuwa na ufahamu kuwahusu. Wawili hao walikuwa wakizungumza huko Kibiku, Kajiado Magharibi.
I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government, we are working round the clock to ensure an amicable and lasting solution is reached. What we do not want to do as a government is to put a bandage on a wound without treating it.
We are hopeful that with the collaboration with the Council of Governors, I know we are working hand in hand to make sure that we come with the best decision that will bring a mediation to this stalemate. Then our country will continue to receive health services.